Tunamshukuru Mungu, siku ya leo tumekuwa na kikao kizuri kati yetu sisi uongozi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki huku Lushoto, pamoja na waliokuwa watumishi wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa SEKOMU, chuo ambacho kutokana na sababu mbalimbali kilifutwa na serikali yetu. Tumekuwa na kikao kikubwa kirefu, lakini cha kuzungumza maana watumishi hawa waliotumika katika dayosisi hii kwa kupitia chuo hiki, wengine walikuwa walimu, wakufunzi, wafanya usafi, watu wa maktaba, watu wa IT, wataalamu mbalimbali katika chuo kikuu kile ambao hawakulipwa mishahara yao na stahiki zao mbalimbali. Waliendelea kudai kwa miaka mingi na wamepeleka kesi zao mahakamani, na kwa hakika wamepewa nafasi hiyo ya kuhakikisha kwamba wataweza kulipwa fedha zao. Na hili ndilo deni la dayosisi tunalotamka tangu wakati wote kwamba tumekuta katika ofisi ya dayosisi hii ikidaiwa shilingi bilioni 7.6, ikiwa ni pamoja na madai hayo ya watumishi wa Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa SEKOMU, pamoja na madai mengine ya NSSF, benki CRDB na mahali pengine mbalimbali ambapo dayosisi hii ilikuwa imedaiwa. Na sasa tumekuwa na kikao kizuri na watumishi hawa, kwanza kuonyesha wazi kwamba ni haki yao, wanastahili kulipwa fedha zao, na tumeendelea kuwatia moyo kwamba waendelee kuwa wavumilivu. Sisi Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kama kanisa la Mungu ni chombo cha kutenda haki. Hatuwezi kumdhulumu mtu yeyote ambaye amefanya kazi katika dayosisi hii. Lazima kila mmoja atalipwa fedha zake. Na hivyo tumeendelea kuwatia moyo kwamba waendelee kuwa wavumilivu, kwamba fedha zao hizi ambazo wanadai kwa uhalali wataweza kulipwa. Na hivyo niendelee kuwahamasisha na kuwasihi wana dayosisi hii kama tulivyopatana katika mwaka huu kuendelea na michango yetu kama tulivyokubaliana, kuendelea kuchanga kila mmoja ili tuweze kupunguza madeni ya wenzetu hawa, nao waone kwamba kweli tunawalipa na wamekubali. Kwa kweli wameonyesha moyo wa maridhiano, kuonyesha kuendelea kuwa wavumilivu, lakini waone basi kwamba tunaendelea kuwalipa kile kiwango ambacho wanadai kama stahiki zao. Na wameonyesha moyo wa kushirikiana nasi pia kutusaidia hata kuhamasisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuchangia deni hili ambalo ni la msingi sana. Na hivyo tusisikilize sauti nyingine zinazotoka huku na huko. Kuna wengine wanaibuka tu wakisema kwamba dayosisi hii haidaiwi, lakini ukweli ni kwamba dayosisi inadaiwa. Mtu yeyote asije akawadanganya mtu yeyote ule, jue kwamba dayosisi inadaiwa, na tumeendelea kupunguza madeni hayo na tutaendelea kuyapunguza mpaka tuhakikishe kwamba dayosisi haidaiwi. Tuendelee na mipango yetu. Na natakia baraka za Mungu katika majukumu yenu, tukiendelea kumtukuza Mungu wetu, na nikiwasihi watumishi hao waliofanya kazi katika chuo cha SEKOMU waendelee kuwa watulivu, na nikiwashukuru hata kwa ushiriki wao katika kikao chetu hiki muhimu cha siku ya leo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Isaya Shemangale. Mimi ni mwenyekiti wa watumishi waliokuwa wakifanya kazi katika chuo kikuu cha SEKOMU, Sebastian Kolowa Memorial University, ambacho kilikuwa kinamilikiwa na Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya KKKT. Leo hii tumekuwa na kikao kizuri kati ya watumishi pamoja na uongozi wa dayosisi uliokuwa chini ya kiongozi askofu mkuu Dr. Msafiri Mbilu. Kikao kilikuwa kizuri na tunapenda kuwajulisha watumishi wenzetu ambao hawakuweza kufika kwenye kikao hiki kwamba tumekubaliana utaratibu wa kulipa madeni ya waliokuwa watumishi, lakini pia na madeni yote ya watumishi ambao pia hawakufungua kesi. Kwa hiyo watumishi tuendelee kuwa wavumilivu, tukiamini ya kwamba mpango ambao umewekwa mbele yetu na dayosisi utaenda kutekelezwa, lakini pia tujulishe umma kwamba ziko taarifa ambazo zinatoka kutoka vyanzo tofauti tofauti kwamba dayosisi haidaiwi, lakini ukweli ni kwamba dayosisi inadaiwa na sisi tunadai dayosisi. Tuna kesi ambazo ziko mahakamani Lakini kuna wenzetu pia ambao hawajafungua kesi. Lakini kwa hali iliyopo, kwa utaratibu ambao leo umewekwa mbele yetu na Askofu Dr. Msafiri Mbilu, kwa kwamba mkakati uliopo ni kulipa madeni ifikapo Disemba 2025, na katika mkakati huo basi tumekubaliana naye kwa sababu ametuelezea kwa uwazi mipango iliyopo kuelekea mkakati huo, na sisi kama watumishi tumekubaliana nao na tutashirikisha wenzetu ambao hawakuweza kufika kwenye kikao siku ya leo kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba kila ambaye atasikia taarifa hii basi aingie kazini kumuunga mkono askofu kuhakikisha kwamba dayosisi inaondokana na madeni ambayo yako mbele yetu, na tukiamini ya kwamba katika imani haya yote tutaweza kuyafanikisha. Nashukuru na natakia siku njema.
Jina langu mimi ni Mwalimu Alfred Yohana Walalaze. Ninafundisha shule ya sekondari Lwandai kule Mlalo, ambao ni shule yetu ya kanisa inayomilikiwa na dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wito wangu kwa wanadayosisi, kwa sababu ya nguvu ambazo Baba Askofu amezitumia kwa ajili ya uhamasishaji kwa ajili ya kulipa hili deni ambalo linatukabili dayosisi yetu, na mambo mengi sana ya kimaendeleo yanapaswa yaendelee, lakini tunarudishwa nyuma kwa sababu ya hili deni. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kuwaomba washarika na wadau wote ambao wanaweza kuisaidia dayosisi yetu kuweza kulipa hili deni ambalo linaikabili dayosisi yetu. Kwa kufanya hivyo, dayosisi yetu itaweza kuendelea zaidi na zaidi.
Washarika wa dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kazeni buti, hii ni vita. Deni hili la dayosisi kusema kweli sio dogo, tujitahidi tulimalize. Tufuate maelekezo yote anayotupa Baba Askofu pamoja na viongozi wote, ili kupunguza deni hili wapendwa. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Ni jambo la hekima analofanya askofu wetu Dr. Mbilu kuhamasisha watu wote kuchangia deni hili kwa moyo wote. E Mungu Baba, tuwezeshe kufanikisha zoezi hili kwa ufasaha, tukanusuru mali zetu za dayosisi zisije zikapigwa mnada. Viongozi wa dayosisi, mpeni moyo askofu asije akakata tamaa. Kipindi hiki ni kigumu, tuachane na yale yote yaliyopita, tusonge mbele. Wengi wanauliza uliza sana, ni nini kinaendelea? Sasa tutarajie makubwa, Bwana Mungu wetu yuko pamoja nasi. Usikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Usikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Ni jambo la hekima analofanya askofu wetu Dr. Mbilu kuhamasisha watu wote kuchangia deni hili E Mungu Baba, tuwezeshe kufanikisha zoezi hili kwa ufasaha, tukanusuru mali zetu za dayosisi zisije zikapigwa mnada. Tulipoanza mapambano, tulianza kwa nguvu kubwa, tukafikiri tuko pamoja. Kumbe vita ikawa kubwa, wewe ambaye hujaanza sasa ingia tukapambane. Tufuate maelekezo yote anayotupa Baba Askofu pamoja na viongozi wote, ili kupunguza deni hili wapendwa. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha. Tusikubali adui akatumia mwanya huu kutufarakanisha.
Tufanye yote kwa utukufu wa Mungu, tujenge, tuendelee kulipa deni. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Yelele mama, yelele mama, yelele mama.